Mesikia kiongozi Owen Baya akisema kwa mara ya kwanza wananchi na watu wa Kilifi wanahisi wako ndani ya serikali, na hawahisi wako ndani ya serikali sababu wako na Spika Kingi akiwa spika. Ni matendo ama vitendo ambazo umewafanyia zinazofanya wahisi wako ndani ya serikali, na kazi haijaisha, endelea kuwatumikia ili wahisi wao ni Wakenya kama Wakenya walio wengi walio Kenya nyingine. Mheshimiwa Rais, na unajua sifa zako, vile tunaongea sifa za mzee Kingi hapa, sifa zako siku utakaoondoka kama rais wa Kenya zitakufuata. Kunao wengine wamekuwa na viti kubwa, sifa ambazo zimewafuata ni sifa za ukabila, sifa za kugawanya watu, sifa za uchochezi, na hawana sifa hata ya project hata moja, iwe ni ya barabara, iwe ni ya stima, iwe ni ya kumwajiri mwalimu hapa Magarini, hawana. Wewe umeambiwa ukiwa naibu wa rais, hapa ndio walipata Galana Teachers College. Mheshimiwa Kingi amesema ukiwa naibu wa rais, ametuambia yale mambo uliwafanyia ya kuhakikisha stima inaendelea kushikanishwa kwa manyumba ya watu, na hiyo ndio kazi na utendakazi ambayo itakufuata. Wale wa ukabila, wale wa kugawanya Wakenya, wale wa kueneza chuki, wale wa kusherehekea mauti ama mambo ambayo wanawafikia wengine, vile Mheshimiwa Senator wa Migori amesema, tuwasamehe na tuwaombee Mungu. Ukiona mtu anasherehekea mauti, huyo sio binadamu. Ukiona mtu anasherehekea mambo ambayo inagusa Mkenya mwingine yeyote mahali popote, huyo sio binadamu.